Mmoja kati ya wachezaji wa Simba waliofanya vizuri katika mchezo wa leo ni Erasto Edward Nyoni ambaye alicheza kwa dakika nyingi sana katika mchezo huu, lakini pia amesaidia timu yake katika kupata ushindi wa magoli 4-0. Mara baada ya game tukapata nafasi ya kuzungumza na ERASTO NYONI ambaye ni senior katika Simba Sports. Anadhani ni nini sasa kifanyike kuelekea mchezo wao dhidi ya Vipers wa marudiano, ikiwa mashabiki kama walianza kukata matumaini kutokana na Simba kufungwa katika mechi mbili za awali kabla ya kwenda Uganda kufanya mapinduzi na kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers.
Wazo kwamba unaweza pia ukawasaidia.
Hii kitu ni kawaida tu, ni kawaida kwa sababu kwenye mpira kuna wadogo wengi ambao wanahitaji kuwa kama mimi na wanahitaji kufikia hapo kama nilipofikia mimi. Kwa hiyo inapotokea situation kama hii, mimi kama mwanamichezo na mimi kama kaka yao, kuna kitu kilinigusa nikaweza kufanya hivyo, lakini sio kwamba yani sijui nisemeje, lakini kawaida. Yeah.
Yes, karibuni mtakuwa na mchezo wa kimataifa. Mchezo huu wa leo na kwa namna ambavyo umeona progress ndani ya kikosi chenu, unaona kunaweza kuwa na dalili njema kwenye mchezo wa nyumbani kufikia.
Hiyo game ya kimataifa sio game rahisi, ni game ngumu. Kwa hiyo sisi tunajipanga vizuri katika maandalizi hayo, lakini kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutrain vizuri, tujiandae vizuri ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Wanasimba walikuwa kama wamepoteza tumaini baada ya kuona mmefungwa hapa kwa Mkapa, mmefungwa na Horoya, lakini mmekwenda kupata ushindi dhidi ya Vipers ugenini. Wamerudi tena kupata matumaini mapya ya kuweza kuhisi kwamba mtafika robo finali na hatimaye nusu finali, ndoto yao kubwa. Erasto, umedumu ndani ya Simba muda mrefu, umeweza kufunga ama kupata matokeo sehemu ambazo ni ngumu kabisa. Labda unaweza ukawaambia nini?
Mimi naomba wanasimba wote waendelee kutupa support, waweze kutuamini kwa sababu hii si ndo kazi yetu, na sisi tunaumia pale tunapokuwa tunapoteza. Tunapokuwa tunapoteza mechi, tunapofungwa huwa tunaumia sana. Lakini kikubwa kwamba tunaweza kutulia, kufuata maelekezo ya kocha na kujiweza kujiuliza tulikosea wapi, tuweze kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naomba wanasimba wote na Watanzania kwa ujumla waweze kutuamini, waendelee kutusupport na imani kubwa kwamba tutaweza kufanya vizuri.
Tunaona mnapofunga kocha Robertinho anakuwa karibu sana na nyinyi, anasherehekea pamoja na nyinyi.